Hello viewers, mambo vipi? Mpo poa? Nawapenda. Habari za Jumapili. Asanteni sana kwa kusubscribe, kushare, kucomment, kulike everything. I love you. May God bless you. Kuanzia kesho siku yoyote nitaingiza vifaranga. So you stay tuned. Uangalie namna gani tunaandaa, vitu gani vya kuandaa, tunaandaaje ile small cage, tunaandaa dawa gani, tunawapokeaje. Kila kitu kitakuwa online. So wewe jiandae, wageni nao wajiandae, ili usiulize maswali mengi mengi. Jiandae kwa hilo ili kwamba uweze kupata elimu ile kamili. Hii nilitaka niitoe hii video muda mrefu, lakini mambo yamekuwa mengi. Kesho siku ya kazi, kwa hiyo unajua leo mambo mengi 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 mengi. Kwa hiyo ikaona tu nisipite hivi niwaambie kesho, muda wote kuanzia kesho, yani wiki hii naingiza vifaranga. This time around sitachukua Silverland, nitachukua Alvin. Alvin Company from Bagamoyo. Kwa hiyo watu wa Dar es Salaam, hebu kimbieni Bagamoyo mkaangalie vifaranga, mkaangalie ubora wa vifaranga vile, mtofautishe na makampuni mengine. Mimi safari hii nataka nijaribu nione, kwa sababu sijawahi. Dada yangu ni nesi, yeye pia anafuga. Wakati mimi nimepumzika, yeye alikuwa anaendelea kufuga. So amenishawishi sana na anasema vifaranga wao ni vikubwa kuliko wale vifaranga wengine. So hebu jaribu na wewe kufuatilia, kwa sababu ninyi mpo karibu hapo. Jaribu na ninyi kufuatilia. Kama umeshawahi kuingiza kutoka huko, basi utushirikishe na wewe, utuambie na sisi nini unajua, nini unaelewa, nini unakikubali kutoka huko Alvin. So na sisi tuweze kujifunza. Lakini mimi mara nyingi huwa napenda kuconduct small research, niangalie, nipate hata ka case study fulani hivi, niangalie ni nini hasa kipo hapa, ubora wake ni upi, tofauti yake ni ipi kati ya hapa na hapa. Hicho ndo nachotaka kukifanya. Then nikishafanikiwa ndo nitakuja hapa na taarifa kamili na uhakika kwamba bwana, ukichukua hiki ni hivi, ukichukua hiki ni hivi. Sitaki kuja hapa na kitu cha kubahatisha. Leo nimewapa tu taarifa. This time around nitachukua vifaranga kutoka Bagamoyo, na muda wowote kuanzia kesho vinaweza vikaingia. Siku yoyote kuanzia kesho vinaweza vikaingia. So you stay tuned. Stay tuned, stay tuned, stay tuned. Si unajua mimi nawapenda, nawaletea vitu moto moto, vitu vizuri vizuri. So kama vifaranga wao ni bora kuliko wale, basi nitawaambia. Kama vifaranga wao wana afya kuliko wale, basi nitawaambia. Lakini death rate pia nitaangalia death rate yao ikoje, kwa sababu vifaranga sasa hivi kutoka kule ambako tumekuwa tukichukua mara nyingi mara nyingi, wanasema vifaranga vinakufa sana. Mimi kwangu havijawahi kufa, ila wanaoendelea kufuga wanasema hivyo, na siwezi kuthibitisha kwa sababu mimi kwangu havijawahi kufa. So kwa sababu havijawahi kufa siwezi kuthibitisha. Nataka nijaribu kuona hawa wanaosema kwamba wako Bagamoyo vipoje, kuna tofauti gani na kule. So nikishapata ile tofauti nitakwambieni, nitakupeni ukweli, kwa sababu hapa tunapata habari za ukweli, sio za porojo, sio za uongo, sio za kubahatisha. Hapa nimesikia, licha ya kusikia nataka nione mwenyewe. Nikishahakikisha then nitakwambia wapi uchukue vifaranga. But for now bado tupo kule kule ambako kila siku wanasema jamani, fulani fulani fulani, nenda mtandaoni tafuta kampuni hivi hivyo. Kwa hiyo wewe tulia, alafu mimi nitakuletea vitu vizuri vizuri vizuri, wewe mwenyewe utavipenda. Ni usiku, mwanga hautoshi. I'm sorry for the light. The light is not well, but at least tunaonana. Unajua ni Madam Rose anaongea hapa kutoka Kadala TV. So itoshe tu kwamba usikie hata sauti yangu kwamba nasema vifaranga Bagamoyo. This time around mimi naenda kuchukua Bagamoyo. So tayari nishafanya prosesi zote, nasubiri tu kupewa, kuambiwa bana, vifaranga vyako tayari, njoo pokea, njoo pokea, basi nije kupokea. So na wewe jipange, jipange. Nikiona vipi basi nitabaki kule kule ambako kila siku huwa nasema wapi wapi wapi, nyie mnajua. So itakuwa hivyo. Mimi nawapenda sana jamani, nawatakia jioni njema na kila la heri. Kuanzia kesho naanza kukusanya zile dawa, vitamin, Trimafam, glucose, naanza kufanya mausafi usafi na nini, kutandika nini magazeti yaliyo safi. Sio magazeti wamesoma soma watu huko wamechafua contamination kibao, alafu ndio unakuja kutandikia. No, new magazines ndio unatandika. Kwa hiyo naenda kuchukua magazeti yanauzwa kwa kilo, kwa hiyo naenda kupima kilo 5 naweka ndani, na kuja kutandika vizuri maranda ya mpunga na hivyo na kuja kutandika vizuri, then nasubiri wageni ndani ya nyumba this week in Perspectives.
Nawapenda sana jamani. Woo!